Naam, barabara kabisa. Karibu kwenye taarifa zetu ambapo jioni ya hii leo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuandika barua kwa familia zilizopoteza wapendwa wao kufuatia shambulizi lililotekelezwa katika chuo kikuu cha Garissa. Rais Uhuru Kenyatta aliandika barua ya kibinafsi kwa kila familia iliyompoteza mpendwa wao huku akiifariji hasa wakati huu mgumu. Kwenye risala yake, rais alisema kwamba amefadhaishwa mno na shambulizi hilo la kigaidi pamoja na kuzitaka familia hizo kuwa na subra hasa wakati huu ambapo wanaomboleza wapendwa wao waliowapoteza katika kipindi hiki ambacho wanahitaji zaidi. Nikiwa tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na mambo kutoka Ikulu ni kwamba Ikulu hatimaye imekiri kuwepo kwa mapungufu kwenye utaratibu uliotumika katika kushughulikia shambulizi la magaidi katika chuo kikuu cha Garissa. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu amesema kwamba idara ya usalama ilikosea kwa kuchelewa kutuma kikosi cha GSU katika kukabiliana na masala ya dharura maarufu kama maafisa kupambana na masala ya dharura maarufu kama Reke. Hata hivyo, Esipisu amesema kwamba waziri wa usalama na vile vile inspekta mkuu wa kikosi hicho ama ndege iliyowabeba iliwafikisha katika eneo hilo la Garissa ni kwamba haikuweza kubeba, haingetosha kubeba kikosi hicho sawa na inavyodaiwa.
Do some things wrong in Garissa? Yes, of course. It's always a learning curve. The only person with all the cards is the terrorist. He knows where, when, what time. You react. In reacting, there is always a time lapse. There's planning. You don't know what the ground is like. You've got to prepare for that ground. And in preparing for that ground, it's not as if you're dealing with, you're not dealing with non-variables. You are dealing with a terrorist scenario. You are dealing with lives, in this case, 815 lives. You are going to try to save as many of them using the best resources available to you. This is not a joke. This is not a joke at all. It's not something you go in there nonchalant.
Mapema hii leo mawaziri watatu walifika mbele ya tume ya kukabiliana na ufisadi EACC na kuhojiwa kuhusiana na madai yanayowakabili ya ufisadi. Katibu wa baraza la mawaziri Francis Kimemia amepuuzilia mbali madai hayo huku akisema kwamba madai yanayohusishwa nayo hayana msingi wowote. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Siku chache baada ya kujiuzulu kwa mawaziri waliotajwa kwenye orodha ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliwasilisha mbele ya bunge, takriban mawaziri watatu hii leo walifika mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC.
But I've stepped aside.
Mapema leo, katibu wa baraza la mawaziri aliyejiondoa Francis Kimemia amekanusha kuhusika kwenye sakata ya shilingi bilioni 1.1 na vilevile kumiliki nyumba kwenye shirika la reli la KRA. Kimemia amepuuzilia mbali madai hayo na kusema kuna watu wanaomlilia ngoa.
Really, there was nothing. They would have about 1 billion shillings. There was nothing. And so we leave them to go deeper and find out what tender was it, because we don't know. We don't know anything about it. I think the second issue was the issue of the railway. I don't own any railway house. Hakuna nyumba ya railway ambayo mimi na nimewahi kuuziwa ama kununua.
Juhudi zetu za kumtaka waziri wa uchukuzi Michael Kamau ambaye alifika kwa madai ya kukiuka sheria za ununuzi inayohusisha maduka kwenye mamlaka ya ndege ya KAA pamoja na kutofuata taratibu za kutoa zabuni kwenye mango wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge ziligonga mwamba alipokataa kuzungumza.
No comment.
Vilevile, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ndege KAA Lucy Mbugua, ambaye tuhuma zinazomkabili zinafungamana na waziri wa uchukuzi, alikana kuwa mamlaka ya KAA haikuhusika.
There is no specific allegation at all towards me. I'm just here as the CEO of KAA.
Aidha, pia waziri wa kawi Davis Chirchir alikuwa na kikao na maafisa wa tume ya EACC kwa muda mrefu, ila hadi tulipoenda hewani haijabainika kilichojiri.
This is a country where There's a lot of creative propaganda and creative rumors. Kuna pia jealousies. Mbona hii mtu iko hii serikali na ako ile ingine na ako ile ingine na ile ingine. Lakini iko shida gani kama unafanyia wananchi kazi? Unawafanyia vizuri hata ukiingia serikali 10. What is the problem?
Imedhihirika wazi kuwa kila mwamba ngoma amevuta upande wake, hasa kwenye tuhuma hizi mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Hata hivyo, Wakenya wengi wana hamu kuu ya hatma ya uchunguzi wa tume ya EACC. Elvis Kosgei, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba baadhi ya wanafunzi ambao ni manusura wa shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa wamedai kwamba kulikuwa na dalili za kuonyesha kwamba katika chuo hicho kutavamiwa. Mmoja wa manusura hao amezungumzia KTN leo akiwa nyumbani kwao katika kaunti ya Kisii. Mwanahabari Elaith Ogoti na maelezo zaidi.
Manford Omoyo mwenye umri wa miaka 20 alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Moi Garissa akisomea shahada ya ualimu. Yeye ni mmoja wa mamia ya wanafunzi waliookolewa.
Sasa imeshatokea, ingawa inaniuma sometimes nashindwa kukula.
Omoyo anasema akiwa na wenzake wa kiume walikuwa katika chumba kimoja waliposikia milio ya risasi. Kabla chuo kushambuliwa siku hiyo haikuwa ya kawaida, maana baadhi ya mambo ambayo hufanywa kila siku hayakufanywa.
Waliingia, siamini kama hakuna watu wa community walikuwa wanajua. By the way, every 5 in the morning kuna kuanga na hiyo vipasa sauti vya kutoka misikitini, lakini hiyo siku the whole community hakukusikika. Time yao ya kupiga ilipita bila wao kusikika, which means the community might have been aware that this thing was to occur, juu hawakukuja kuswali in any msikiti, which means walikuwa wamejipanga.
Magaidi hao waliingia tu kama waumini wa kawaida, kwani mlango ulikuwa ukifunguliwa saa 11 alfajiri.
Waliingia tu kama watu kawaida, waumini wa Kiislamu wanakuja kuswali. Sasa hapo ndio wakati wanauliziwa, for those who witnessed at the gate, wanasema kuwaulizia how comes you are heading to classes badala ya msikiti, ndio walishoot askari hapo.
Kati ya marafiki aliyowapoteza wakati wa shambulizi hilo, yupo rafikiye mmoja ambaye anasema hatomsahau.
Sometimes alikuwa ananielezea Manford yuko sawa. Unajua mimi nimelelewa in a family yenye babangu alikufa kitambo akaniacha. Sasa ile fatherly love sikuwahi experience. In her dreams, hata akikupatia her exercise book unaangalia tu cover page, unajua dream yake ni gani.
Babake Omoyo Julius Kombo, ambaye anafanya kazi ya useremala kukimu mahitaji ya familia yake, alisema kuwa serikali inafaa kuangalia suala la usalama kwa makini, si tu katika vyuo vikuu bali hata shule zote humu nchini.
Mambo ya kurudi Garissa hapo naweza sema Garissa sio kuzuri vile. Mimi nilikaa Garissa for 2 years na wakati huo nilikuwa na hazo.
Ameponea kwa tundu la sindano kufuatia masaibu aliyokumbana nayo. Sasa kijana Omoyo amebadili mawazo na kuonelea ni heri kilimo. Elaitha Ogoti, KTN, Nyamarambe, Kisii.
Mwishoni mwa juma jana, wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini waliandamana kufuatia kuuawa kwa wenzao 142 katika chuo kikuu cha Garissa. Kwenye maandamano hayo, baadhi ya viongozi wa wanafunzi hao waliomba wapewe silaha ili wajilinde. Wataalamu wa mbinu za kujikinga wanasema kwamba kujifahamu na kufanya mazoezi ya mwili kutasaidia pakubwa katika kujihami badala ya wanafunzi kupewa silaha. Lofty Matambo anatuarifu zaidi.
Ombi la wanafunzi kupewa bastola ili kujikinga lilionekana kuwa hali ya kutoridhishwa na juhudi za maafisa wa usalama nchini.
It fails for the government to protect us. We are praying that they give us guns so that we can arm ourselves.
We want all students, most of the university students, to be secure in this country.
Unamwongelesha kidogo, unamwambia tafadhali bana usiniue, unajua. Lakini wakati unabadilika nini unasikia in a split of a second, yeah?
Napokea mbinu mbili tatu za kujikinga iwapo jambazi atanigafilia. Peter Mahoya ni mkufunzi wa mbinu ya kujikinga maarufu martial arts.
Main purpose for Kenpo is not sport, is the art of self-defense. Therefore, mahali popote penye uko, you can still use Kenpo. Regardless of your size, age, karate is a close combat. Is a close combat. Ni hali ya kukabiliana kwa karibu sana na ambaye anajaribu kudhulumu.
Peter anasisitiza kwamba mazoezi kama haya yangesaidia katika shambulizi la Garissa.
We always educate people in all kind of situations that even if somebody comes in your office, home, church, you can do something. One thing that is more important in training martial art like Kenpo is that inakuondolea uoga. It makes you courageous.
Anatuonyesha kumpiga adui sehemu muhimu kama koo, sehemu nyeti na hata vidole vya nyayo. Harrington Osodo ni mkufunzi wa mbinu za usalama na kujikinga kwa wanahabari. Amekuwa akiripoti matukio vitani barani Africa na nchi za Uarabuni na runinga ya Reuters kwa miaka 18 hadi mwaka 2012. Anasema unapokabiliwa, hii ndiyo siri.
Mbinu ambayo inafaa mtu uwe nayo wakati huu ni kuelewa mazingira yako. Ya?
Huku swala la silaha kwa kila apendaye akilipinga vikali.
Bastola ama bunduki ni hizo ni silaha za jeshi ama polisi. Usalama wakati huu itakuwa ni kama sasa tumeamua polisi hawana kazi tena.
Tunafundisha story na strength. Muscle ni strength bado.
Being fit, it saves your life, kwa sababu saizi gaidi aje labda anishike, akinishika niko na hiyo nguvu ya kumgonga kidogo, alafu labda nikajitoa.
Bunduki tukipewa itakuwa mbaya zaidi, kwa maana hata sisi pia mtu hawezi nitusi na mimi niko na bunduki, nitamaliza yeye.
Ni mjadala unaoweza kukosa kikomo, la msingi likiwa ni kuzingatiwa kwa mazoezi wapewayo wanamgambo wa Al-Shabaab kabla kuhitimu kwenye maovu yao.
Badala ya bastola, kuna step ambayo hawajafahamu. Na hiyo step hawajafahamu ni hii mazoezi tunaongelea sasa hivi.
Huku mazoezi yakisalia kuwa jukumu la mtu binafsi, taasisi zinapojumuisha mafunzo haya kwenye mtaala wa elimu huenda ikasaidia kuyapunguza maafa. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Vyombo vya usalama katika kaunti ya Bungoma vimeelezea kukithiri kwa mienendo ya makundi ya wenyeji kuvamia kambi za maafisa utawala maarufu AP kila mara pindi wanapokuwa na malalamiko dhidi yao. Katika kisa cha hivi punde ni pale kundi la watu lilipovamia kambi ya AP katika eneo la Webuye na kuteketeza nyumba zao. Kamishna wa kaunti hiyo Maalim Mohamed sasa ametangaza harakati za kuhamasisha umma kuhusu hatua za kuchukua iwapo malalamiko dhidi ya maafisa wa polisi.
Hali ya taharuki ilizuka katika soko ya Lugulu, kaunti ya Bungoma, wakati maandamano ya raia dhidi ya kile walichodai kuwa utepetevu wa maafisa wa polisi katika kukabiliana na ongezeko la uhalifu. Ni maandamano yaliyosababisha waandamanaji kuvamia na kuchoma kituo cha polisi. Waandamanaji hao mapema walikuwa katika harakati za kumchoma mshukiwa wa mauaji ya mama mmoja, lakini baada ya polisi kumuokoa mshukiwa huyo na kumfungia katika kituo chao, wakaamua kuweka moto kituo cha polisi kwa minajili ya kumwangamiza kabisa pamoja na maafisa hao.
Hao watu ambayo walichoma, wengine walikuwa wanatoka hapa wanaitwa Mataha, si watu wa hapa.
Hatua ya haraka iliyochukuliwa na kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed na kikosi cha polisi kilichoimarishwa, hata hivyo, ilifaulu kuwaokoa maafisa waliozingirwa katika makazi yao, huku wakiwa na naibu kamishna wa kaunti ya Bungoma John Talam na mshukiwa huyo.
Yule mtu mlikuwa mnataka kumchoma ambaye tumeweza kumokoa na kumpeleka Webuye ametopoka maneno, na huyo muhusika kuu na bunduki ile imemua ziko mkononi mwetu.
Lakini kitendo cha wananchi kukivamia na kuchoma kituo cha polisi kama njia mojawapo ya kutoa malalamishi yao kimemkera mno kamishna wa kaunti, huku akitoa onyo kali.
Ndugu zangu boda boda, nataka niwaambie leo mambo yenu ya kupigania firimbi na masimu Na kuconfront walinda usalama. Hiyo tunataka iishe leo, iwe ni mwisho.
Naam, mtazamaji, basi kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, kuna mengi ya kujifunza kutokana na lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa basi tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno dikodiko. Dikodiko ni mchuzi mzito. Mfano katika sentensi, walikula wali kwa kuutoea na mchuzi dikodiko. Naam, karibu tena. Wazee wa kaya huko pwani ya Kenya sasa wameitaka serikali kuwapa hati miliki za kaya tofauti wanazozitumia kama sehemu za ibada kwa jamii ya Wamijikenda. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Mombasa, mwenyekiti wa wazee hao Shaban Ndegwa alisema kwamba kuna hofu ya kuangamia kwa kaya hizo kupitia unyakuzi wa ardhi.
Tuko na makaya alafu na mashamba yetu. Kuna title deed Mheshimiwa Rais alitoa, tunashukuru, lakini sisi katika makaya hatujapata title deed zetu. Kaya ndio watu wana grab mabwenyenye, wanachukua zile makaya wakati wowote wao wanatupokonya zile kaya zetu. Saa hii kusema kweli hatuna raha dunia hii, kwani sisi si wana Kenya? Ikiwa sisi ni wana Kenya tunatambulikana, wakati wa kura tunapiga kura, tunahifadhi zile kaya zetu tuweze kupewa title deed, tumiliki zile kaya zetu, mabwenyenye wakae pembeni. Hapo ndio tutaenda vizuri. Sisi hatuna ubaya na yeyote.
Naam, karibu tena. Wanariadha wa mbio fupi humu nchini watakusanyika katika uwanja wa kitaifa wa Kasarani hapo kesho kwa mashindano ya majaribio ya mashindano ya dunia ya kupokezana vijiti yatakayofanyika nchini Bahamas. Wanariadha kutoka Nigeria na vilevile kutoka taifa la Botswana watashiriki kwenye mashindano hayo.
Kampeni ya kuwania nafasi za kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya kupokezana vijiti itang'oa nanga hapo kesho katika uwanja wa Kasarani. Mbio za mita 200 za kupokezana kijiti kwa wanariadha wanne zinatarajiwa kushuhudia upinzani mkali. Timu hii tayari imefuzu kushiriki mashindano ya dunia baada ya kumaliza katika nafasi ya 5 kwenye makala ya mwaka uliopita. Hata hivyo, wanariadha watahitajika kuonyesha ustadi wao ndiposa wapate kibali cha kuwakilisha Kenya.
This time nime participate mzuri kwa hizo mbio zenye nimekimbia na time yangu imeimprove from last season, so I think I'm good.
Baadhi ya timu kama vile timu ya mbio za mita 400 kupokezana vijiti kwa wanariadha wanne zitahitajika kuandikisha muda wa kufuzu.
Under pressure, but with those four teams that are here in Kenya, we are going to beat the time.
Wengi wa wanariadha ambao wamekuwa wakifanya mazoezi wana matumaini ya kujikatia tiketi ya Bahamas na azimio lao ni kuboresha matokeo ya mwaka uliopita.
Some of the lessons learned from the last edition, we should concentrate more on baton handling as opposed to individual running, whereby if we do it as a teamwork, it becomes much better because the chemistry comes in and then we'll be able to perform much better.
Wengine itakuwa ni mara ya kwanza kupeperusha bendera ya Kenya.
If I make the Bahamas team, probably exposure, so that I can know, like, if I'm to make World Championships or All Africa Games, then I know what I'm going to expect.
Nimelearn kupoteza ndio nipate kenye nataka, cause each and every time we've been trying, competing with top athletes here in Kenya, and for now I can only thank God for being number one.
Majaribio hayo ya kesho yatafanyika kati ya saa 11 na saa 1 jioni. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Naam, Gor Mahia imerejea kileleni katika ligi kuu ya soka humu nchini baada ya kuwalaza mabingwa kwa mabao KCB kwa mabao 2-1 katika mchuano uliochezwa hapo jana usiku katika uwanja wa Nyayo. Hassan Juma na taarifa hiyo.
Mabingwa tetezi wa ligi kuu Gor Mahia wameweka bayana azimio la kuhifadhi taji hilo baada ya kufanywa na benki KCB kukiona cha mtema kuni jana usiku wa kichapo cha mabao 3-1. Meddie Kagere alibezabeza na mkwaju huu kamwacha kipa wa KCB akidaka hewa. Alipachika lake la pili kwa ustadi mno baada ya kufanya walinzi wa KCB kana kwamba vunja viuno vyao kwa chengachenga za maudhi. KCB alipata la kufuta machozi kupitia kwa Victor Majid dakika 52. Innocent Wafula akawatia kitanza na benki yao kwa la tatu. Ni matokeo ambayo wengi wanahisi ni sawia na kupiga staftahi tu kabla ya chakula chenyewe. Mchuano kati yao na shemeji zao AFC Leopards siku ya Jumapili. Gor Mahia wako kileleni kwa wingi wa mabao japo wako na alama sawa na Western Stima. Wana mchuano mmoja kibindoni.
Bandari wako katika nafasi ya tatu baada ya kupoteza mchuano wao dhidi ya Ulinzi Stars. Wanajeshi hao na Mathare United wanafunga udhia wa tano bora. Hassan Juma, KTN.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina ziada, bali natamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu. Kwa heri.